Shukrani hii wanayomtolea kwa zawadi ya umri ambao umemjalia bibi yetu. Endelea kumbariki, wabariki hata wale wote wanaomtunza wakapate baraka kutokana na matunzo yao kwake, na siku moja wafurahi kwako mbinguni unakoishi na kutawala daima na milele. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa inasomeka kutoka kwenye kata ya Kibosho Magharibi kwenye wilaya ya Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro, na kilichofanyika hapa ni ibada ya kumwombea bibi ambaye anafahamika kwa jina la Feliciana Raphael ambaye ana umri wa miaka 124 na amefanyiwa ibada ya kuombea kutokana na kuwa na umri mkubwa zaidi. Inaelezwa kwa mujibu wa taarifa ambazo pia tumeelezwa ni kwamba kwenye familia hii pia kulikuwa kuna watu wengine ambao walifariki wakiwa na umri mkubwa zaidi, ikiwemo yule ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 128. Tumefika hapa, tutazungumza pia na mtoto wa bibi huyo aweze kutuambia historia fupi ilikuwaje pamoja na vitu vingine ambavyo utavifahamu hapa. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ngomba, kwenye kamera yuko Baraka.
Naitwa Steven Rafael Kiria, mzaliwa wa kata ya Kibosho Magharibi, kijiji cha Manushi Sinde. Ndio.
Na wewe ni mtoto wangapi kwa bibi?
Mimi ni mtoto wa mwisho kwa bibi. Bibi alifikisha umri mkubwa kiasi hicho kutokana na matunzo ambayo tulikuwa tunampatia na mpaka sasa hivi tunaendelea kumpatia matunzo mazuri. Babu mzaa bibi ndio alikuwa na umri huo. Nadhani alifariki akiwa na umri wa miaka 128. Kwa hiyo uzao wa bibi inaelekea ni kizazi ambacho Mungu amebariki kuwa na umri mrefu zaidi.
Anaweza kuongea bibi au?
Bibi kwa kweli hawezi kuongea sababu kwa sasa hivi hasikii, masikio na macho yana matatizo kidogo. Ndio.
Lakini kutembea anaweza kutembea, lakini akikokotwa kidogo na watu pembeni.
Yeye anatembea. Ndio.
Kwa nini leo mmeamua kuja kanisani? Nimeona ndugu jamaa na marafiki wameweza kufika hapa na nini.
Kwa kweli tumefika kanisani kuja kumtolea Mungu shukrani kwa ajili ya mama yangu mzazi kufikisha huu umri wa miaka 124 ili tuweze kumtolea shukrani kwa Mungu kwa umri aliompatia. Ndio.
Na ana watoto wangapi?
Katika uzao wa mama alibarikiwa kuwa na watoto 8. Kwa walio hai sasa hivi tumebaki watatu.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sasa tunaye baba padri hapa na yeye tuzungumze naye kidogo, sababu na yeye pia ametia baraka kidogo kwa bibi.
Padri Salutaris Bahati, paroko hapa Manushi.
Kilichofanyika leo baba ni nini?
Ni shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya umri, lakini pia kwa baraka ambayo amemjalia bibi, baraka ya watoto, baraka ya wajukuu na vitukuu kama tulivyowaona hapo kanisani. Ndio.
Kwa katika pita pita zako za kuhudumu kwenye kanisa, labda ushakutana na mtu ambaye ana umri kama huu,
Kiuhalisia sijapata, niliokutana nao ni miaka 100, 105, 110 mwisho kabisa. Huyu ndiye ambaye wa umri mkubwa zaidi ambaye nimekutana naye. Ndio.
umepata picha gani kuona kwamba kuna mtu ambaye Mungu anaweza kumjalia kaishi mpaka hiyo miaka kama unavyoiona?
Mambo mawili, la kwanza ni ile ambalo tunaamini juu ya amri ya Mungu, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani, kwamba pengine bibi alitimiza wajibu wake katika kuwaheshimu wakubwa, kuwaheshimu wazazi wake, basi Mungu akamjalia miaka hiyo ya kufikisha miaka 124. Lakini pia jambo la pili ni matunzo kutoka kwa familia yake ambayo wanaendelea kumtunza mpaka leo. Na zaidi sana pengine jambo la tatu ni ile namna yetu ya kuishi, lifestyle ya mtu inamwezesha sana kuishi miaka mingi. Tofauti na maisha yetu ya sasa hivi, watu wanaishi ovyo ovyo, wanakula ovyo ovyo, basi miaka inashuka, hatuwezi kumudu muda mrefu kama wa bibi. Kumbe hayo matatu yanaweza kawa yamechangia sana katika bibi kufikisha hiyo miaka 124.
Okay, kama unavyoona hapa ni furaha mara baada ya bibi kukatiwa keki yake baada ya kutimiza umri wa miaka 124. Na tumefika hapa nyumbani baada ya ndugu kuandaa keki pamoja na tafrija fupi ya birthday. Sasa tunaye mtoto wake wa mwisho ambaye atatupitisha kwa ufupi sana vitu ambavyo tutataka kuvifahamu. Labda kwa nini mmeamua kuandaa hii keki kwa ajili ya bibi?
Tumeamua kuandaa hii keki kwa ajili ya bibi kwa kumshukuru Mungu kwa kufikisha umri wa miaka 124. Ndio.
Na umesema na wajukuu wangapi?
Bibi ana wajukuu 22 na vitukuu 42. Ndio.
Lakini sasa hivi hawezi kuzungumza. Anaweza kula, kutembea kidogo, lakini kuzungumza ndo hawezi.
Kuzungumza hawezi kwa sasa hivi kwa sababu masikio yake kidogo yana matatizo.